Harmonize Konde Boy ameamua kutia neno kuhusiana na kazi mpya, ngoma mpya G-NAKO Komando ambayo amemshirikisha Diamond Platnumz. So alichokifanya ameandika kwenye peji yake ya Instagram kupitia Insta story, na hiki alichokiandika kiukweli nimejaribu sana kukielewa lakini nimeshindwa. Kwa sababu ameandika ni vile tu G-NAKO ni mtu wa watu, hanaga noma, haya mambo hayamuhusu, wimbo umepostiwa kama tuzo tatu, congrats bro, ila hatujamaliza. So sijui kama anachokimaanisha hapa ni nini, kwa sababu ningemuelewa zaidi kama angekuwa ameuposti huu wimbo wa G-NAKO Komando akimshirikisha Diamond. Ila anachokisema kwamba ni vile tu G-NAKO ni mtu wa watu, hanaga noma, haya mambo hayamhusu. Tunafahamu haya mambo anayozungumzia hapa ni ugomvi wake na Diamond Platnumz. Ndio hicho ambacho nafikiri anakimaanisha. Lakini kusema kwamba wimbo umepostiwa kama tuzo tatu, inafahamika kwamba yeye ndiye aliyeshinda tuzo tatu mwaka huu, unaweza kusema tuzo za nje tatu kwa mpigo. Na aliandika pia jana akisema kwamba akumbuki mara ya mwisho ni nani ameshinda tuzo za nje tatu kwa mfululizo, hat-trick anaita mwenyewe. Sasa ukirelate na hiki ambacho amekiandika hapa kidogo inaweza kukupa ukakasi wa kuelewa nini anataka kulenga. Ni kwamba moja, anakejeli Diamond kuposti ama kupromote wimbo wa G-NAKO kama tuzo tatu ameshinda, au anataka kumaanisha kwamba hana noma na G-NAKO, na G-NAKO kwa sababu ni mtu wa watu ameamua kuisupport kazi ya G-NAKO. Lakini kama kusema ameamua kuisupport, hajapost wimbo wa G-NAKO kwa sababu hata hiki ambacho amekiandika kwenye background unasikika wimbo wake pia, au sio? Sijalewa. So sijui pengine anataka kumaanisha nini kwa hiki ambacho amekiandika, na ndio maana naweza kusema kwamba moja inaweza kuwa ni dongo kwa Diamond kwamba anaupost wimbo huu kama kashinda tuzo tatu, au lingine ni kwamba ameamua kupromote wimbo huu kwa sababu G-NAKO hana noma na mtu na yeye haoni shida, na anasema kwamba haya mambo hayamhusu. Mambo gani anazungumzia? Nimekueleza kwamba ni issue yake ama bifu yake ambayo imekuwepo kwa muda kati yake na Diamond Platnumz, au sio? So nafikiri kaamua kuandika hivyo na kuacha ujumbe huu ambao ni controversial kiukweli. Ni ngumu sana kuelewa nini analenga hapa, lakini najaribu tu kuassume pengine hizo ni tafsiri mbili za hiki ambacho nimekisoma hapa. Na mwishoni kwenye ujumbe huu anasema kwamba hatujamaliza. So hatujamaliza kwenye nini? Ni tuzo, kwa sababu pia amesema next year atashindania kila tuzo ambayo ipo kwenye muziki, atapambania mpaka aipate. Anaongea kauli hii wakati ambapo miaka michache nyuma alisema kwamba masuala ya tuzo watu wasimuingize kabisa, kwa sababu alikuwa haamini kama tuzo hizi zinatolewa kihalali. Kuna namna pengine ilikuwa inafanyika, watu wanashinda tuzo kimagomashi. So ndo sababu ambayo ilimfanya Harmonize aone kwamba tuzo sio mchongo tena. Lakini akaja kuandika siku chache nyuma baada ya kushinda hizi tuzo tatu akisema kwamba amegundua hawafanyii ama hawatendei haki mashabiki zake na muziki wa Tanzania kwa kupuuzia tuzo. So mwakani 2024 anaingia miguu miwili kushindania kila tuzo ya muziki. Sasa nafikiri ndo hiki ambacho anakisema kwamba hatujamaliza. So elewa hii ambayo ameandika hapa vizuri sana, akisema kwamba ni vile tu G-NAKO Warawara ni mtu wa watu, hanaga noma, haya mambo hayamuhusu. Wimbo umepostiwa kama tuzo tatu, akaweka emoji za kucheka, congrats bro, ila hatujamaliza. So nadhani hapa pengine kile ambacho nimekiongea kina make sense, au sio? Una mtazamo gani? Niambie wewe umeelewa nini kutokana na hiki ambacho Harmonize amekiandika, and then subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.